لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukaweza kuiona siku ya Ijumaa, hali ya kuwa sisi ni Waislamu, tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake. Tumwombeni Mwenyezi Mungu ajalie sababu ya kuhudhuria hapa iwe ndio sababu ya kufutiwa madhambi yetu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Ndugu zangu, Zaid ibn Thabit amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, bainama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi haitin li Bani Najjar. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatembea katika shamba la kina Bani Najjar, na Mtume ilikuwa yuko na masahaba. Zaid ibn Thabit asema, wa nahnu ma'ahu, tuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, twatembea na yeye. Ghafla Mtume akaona makaburi, makaburi matano au makaburi sita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, haya makaburi ni ya kina nani? Mmoja katika waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Mtume alaihi salatu wassalam, mimi nawajua waliozikwa katika makaburi haya, ana aarifuhu. Mtume akauliza, famata matu, wamekufa lini? Hao waliozikwa hapa wamekufa lini? Wamekufa kitambo au wamekufa juzi juzi? Yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, matu fil ishrak, hawa ni watu wamekufa katika shirki. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia masahaba, inna hadhihi al-ummata tubtala fi quburiha, hawa umma, yani nyinyi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu akifa ndani ya kaburi kuna mitihani mtu anapata. Kisha Mtume akasema, walaula alla tadafanu la da'awtu Allaha an yusmi'akum min adhabi al-qabri alladhi asma'u minhu. Na leo si kwamba mtu akifa tunakwenda kumzika chini. Mtume asema ningelimuomba Mwenyezi Mungu wakati mtu akizikwa na yuadhibiwa kule kaburini, na wewe ukipita juu ya kaburi usikie kama alivyokuwa akisikia Mtume, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa khususiyat au miongoni mwa khaswaisi zake, Mtume anapopita kwenye kaburi, ikiwa aliyoko katika kaburi waadhibiwa, Mtume Alikuwa akisikia. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, lau sikuwa mmoja wetu akifa yuwazikwa, Mtume angelimuomba Mwenyezi Mungu wakati mtu akishakuzikwa, tukienda tukisimama kwenye kaburi yake, tuwe tutajua kwamba huyu chini waadhibiwa au mtu kama huyu haadhibiwi. Kisha Mtume akamwambia masahaba, ta'awadhu billahi min adhabi nar, semeni a'udhu billahi min adhabi nar. Masahaba wakasema na'udhu billahi min adhabi nar. Mtume akamwambia tena ta'awadhu billahi min adhabi alqabri. Masahaba wakasema na'udhu billahi min adhabi alqabri. Mtume akamwambia ta'awadhu billahi min alfitani ma dhahara minha wa ma batan, jilindeni kwa Mwenyezi Mungu na fitna zote, fitna ambazo kwamba ziko wazi na fitna ambazo kwamba zimejificha. Masahaba akamwambia Mtume na'udhu billahi min alfitani ma dhahara minha wa ma batan. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia masahaba ta'awadhu billahi min fitnati ad-dajjal, na masahaba wote wakasema na'udhu billahi min fitnati ad-dajjal. Hadithi hii, ndugu zangu watukufu Waislamu, indalla ala shay'in, yajulisha kuwa mwanadamu hapa duniani kuna fitna za mfuata. Mwanadamu akiingia kaburini kuna fitna za mfuata, na mwanadamu akifufuliwa vile vile kuna fitna ambazo kwamba za mfuata. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama alivyopokea al-Imam Abu Sayyidina Abu Huraira, Mtume alayhi salatu wassalam kana yata'awadhu billahi min alfitan, Mtume alikuwa akijilinda kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya fitna. Sayyidina Abu Huraira asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaqulu Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa min adhabi an-nari wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Mtume alikuwa akijilinda na haya mambo, akijilinda kwa Mwenyezi Mungu na adhabu ya kaburini, akijilinda kwa Mwenyezi Mungu na adhabu ya moto, akijilinda kwa Mwenyezi Mungu na adhabu ya al-mahya wal mamat, adhabu ya kuwa hai na adhabu za kufa, na akijilinda kwa Mwenyezi Mungu min fitnati al-masihi ad-dajjal. Ikhwata al-Islam, dhuhuru al-fitan, fitna zinapodhihiri katika umma, dalilun ala qurbi saa. Fitna zinapodhihiri na zikawa nyingi ni ishara ya kwamba kiyama kiko karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alisema, inna baina yaday saati fitanan kaqita'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi kafiran wa yusbihu mu'minan. Mtume asema kabla ya kiyama kusimama fitna zitakuwa nyingi. Kabla ya kiyama kusimama fitna zitakuwa nyingi. Mtume asema itafikia wakati ukiamka asubuhi wewe ni mu'min, ikiingia jioni wewe ni kafir. Ikifika asubuhi wewe ni kafir, ikiingia jioni wewe ni mu'min, kwa sababu zile fitna ambazo zitakuwa wakipambana nazo binadamu. Na ndiyo ulimwengu leo tunaoishi, ndugu zangu. Leo twaishi katika ulimwengu wa alfitan, twaishi katika ulimwengu wa fitna. Fitna sisi kwa sisi, fitna za maisha, fitna za masimu, fitna za mitandao. Hizi zote ni fitna ambazo twaishi nazo, na Muislamu asipojua namna ya kuamiliana na fitna, asipojua namna ya kuishi katika fitna, mwanadamu kama huyo ataingia katika naru jahannam. Aadhana Allahu minha. Ndugu zangu, kwa dakika hizi kidogo ambazo tuko nazo, nataka tuzungumzie fitna moja ambayo leo tuishi nayo, wa ma'al asafi shadid, wa ma'al asafi shadid, sio wengi tunaojua kuwa hii leo tuishi nayo ni fitna.
Al-a'immatu al-mudhillun, al-a'immatu al-mudhillun, maimamu wenye kupoteza, viongozi wenye kupoteza watu. Hal yumkinu lilimami an yakuna dhalan mudhillan, yawezekana mtu akawa ni imamu, ni kiongozi, na mtu huyu akawa ni dhalun mudhillun, amepotea yeye na yuwapoteza watu. Naam. Al-Qur'anul Karim ilipomzungumza imam haikueleza kwamba imam ni lazima awe yuongoza watu katika mambo ya kheri peke yake, bali Qur'an imebainisha kwamba ash-shakhsu qad yakunu imaman fil haqqi wa qad yakunu ash-shakhsu imaman fil batil. Yawezekana mtu akawa ni imam fil haqq, yusalli bina, huwa imamuna, ya'khudhu biaydina ila alkhairat, yakuduna ila salawat, yakuduna ila ma yurdhi Allah wa rasulahu, hadha imamu fil khair. Na kuna wakati mwingine kad yakunu ash-shakhsu imaman fi shar, yakudu an-nasa ila an-nar, yakudu an-nasa ila ad-dalal. Angalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akizungumza maimamu wa kheri, soma katika Suratul Anbiya, lamma takallama Allahu 'an al-anbiya alayhim salatu wassalam, Mwenyezi Mungu akazungumza akasema, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina. Al-anbiya waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, tumewajaalia hawa mitumi ni aimma, ni maimamu, ni viongozi, lakini yahduna biamrina, wanaongoza kwa amri yetu. Wa auhaina ilayhim fi'la alkhairati wa iqama as-salati wa itaa az-zakati wa kanu lana abidin. Soma katika suratu Sajda, Mwenyezi Mungu akizungumzia kuwa mwanadamu anaweza akawa imamu katika mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu asema, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru, tumejalia katika Bani Israil kuna aimma, kuna viongozi, viongozi ambao yahduna biamrina lamma sabaru, wanaoongoza watu kwa mambo yetu. Wakanu biayatina yuqinun. Hadhihi imamatun fil khair wal imamatu fi sharri. Naam, soma katika Qur'an, kad yakunu shakhsu imaman fi shar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qasas azungumza sema, waja'alnahum a'immatan yahduna ila an-nar, tumewajaalia wao ni viongozi, lakini yahduna ila an-nar, wanaongoza kuwapeleka watu motoni. Wa yawma al-qiyamati la yunsarun, na siku ya kiyama watu hawa hawakunusuriwa. Na ndiyo maana ndugu zangu, katika Suratul Ra'd Mwenyezi Mungu alipokuwa akimzungumza Firaun ambaye kana imaman fi sharri, kana imaman fi batil, Mwenyezi Mungu alisema yaqdumu qaumahu yawma al-qiyama, yaqdumu qaumahu yawma al-qiyama, Firauni atawaongoza watu wake siku ya Kiyama. Kwa nini waongoze? Liannahu kana imamahum, kwa sababu Firaun yeye alikuwa ndiyo kiongozi wa watu wake katika masala ya kuwapeleka motoni. Katika sura Hud, sio sura Ra'd. Yaqdumu qaumahu yawma alqiyama fa awradahum an-nar, ataongoza watu wake kuwapeleka motoni kwa sababu yeye alikuwa ndiyo kiongozi wao. Wa min huna ikhwata alislam, kuanzia hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ra'd alituambia walikulli qaumin had, kila jamii, kila umma, kila watu wana kiongozi. As-su'al, hal hadha al-imamu Imamu fil khairi au imamu fi shar. Huyu anayeongoza watu, huyu kiongozi huyu ambaye watu wamemweka yeye ndiye role model wao, hal huwa imamu fil khairi am imamu fi shar? Na siku ya Kiyama, ndugu zangu, tumesema Qur'ani imesema likulli qaumin had, na siku ya Kiyama kila umma utaitwa kupitia kwa kiongozi wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Isra, yawma nad'u kulla unasin biimamihim, yawma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ya Kiyama kila watu wataitwa kupita kwa kiongozi wao. Ummatu Muhammad tutaitwa kupitia kwa kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na watu wengine wataitwa kupitia kwa viongozi wao. Watu wa Nabii Musa wataitwa kupitia Nabii Musa, watu wa Nabii Isa wataitwa kupitia Nabii Isa. Yawma nad'u kulla unasin biimamihim faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wala yudhlamuna fatila. Kwa mantiki hii, ndugu zangu watukufu wa Islam, aima wako, lakini si kila imam kwa nafsi ya Qur'ani ni imamu fil khair. Kad yakunu shakhsu imaman fil batil. Alkarithatu alkubra, tatizo kubwa ni nini? Tatizo kubwa ni mimi nimevaa kanzu, ni mimi nimeweka ndevu, ni mimi nimevaa kofia, ni mimi nimevaa kishali, niko mbele yenu nazungumza na nyinyi mwaona mimi nazungumza qala Allah qala Rasulullah, wa ana fi alhaqiqa mathalan, yawezekana ana fi alhaqiqa min a'immati albatil. Wacheni regelee vizuri ndugu zangu haya maneno, wacheni regelee vizuri. Tukimwona mtu yuwaongoza watu kula riba, arafnahu tamaman annahu imamu fil batil. Tukimwona mtu awaongoza watu kunywa pombe, arafna tamaman annahu imamu fil batil. Tukimwona mtu yuwaongoza watu katika kuiba au yuwaongoza watu katika kuzini, naarifu tamaman annahu imamu fil batil. Lakini huyu ambaye amevaa kanzu na kofia, yatakallamu yaqulu qala Allah qala Rasulullah, utajuaje ikiwa yeye ni imamu fil batil? Na ndiyo maana ndugu zangu, si kila anayesimama mbele za watu akasema qala Allah akasema qala Rasulullah, maneno yake ukishakuyasikiza utaondoka nayo useme ya kwamba huyu bila shaka qala Allah qala Rasulullah, hazina mushkili. Lakini tunapokuja katika mafahimu, tunapokuja katika istinbatatul ulama, hapa mwanadamu aweza akawa ni imamu fil khairi au aweza akawa ni imamu fil batil. Na ndugu zangu, saakhudhukum bil amthila. Mwangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyomo katika Sunan Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, innama akhafu ala ummati al-a'immata al-mudhillin. Mtume asema na uogopea umma wangu viongozi waliopotea. Innama akhafu ala ummati al-a'immata al-mudhillin. Mtume asema naogopa umma wangu wasije wakawa na viongozi, umma wakawaona hawa viongozi kuwa ni viongozi wazuri, kumbe wale viongozi jukumu lao ni kuwapoteza watu. Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu asema, kana an-nasu yasaluna Rasulallahi 'anil khair wa Kuntu as'aluhu an shar. Watu walikuwa wakimuuliza Mtume kuhusu kheri. Sahaba akija amuuliza Mtume kuhusu swala, amuuliza Mtume kuhusu zaka, amuuliza Mtume mambo atakomtia mtu peponi. Kanu yasaluna Rasulallahi anil khair. Hudhaifa asema wa kuntu as'aluhu an shar, lakini mimi nilikuwa nikimuuliza Mtume kuhusu shari kwa sababu sitaki nianguke katika mikono ya shari. Asema siku moja nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia, nahnu kunna fi jahiliya, sisi tulikuwa katika jahiliya, tulikuwa katika shirki. Fajaana Allahu bilislam, Mwenyezi Mungu leo ametuletea Uislamu huu. Akamwambia Mtume, fahal ba'da hadha alkhairi min sharri, je, leo tuko na huu Uislamu, baada ya huu Uislamu kuna shari itakuja? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwambia Hudhaifa, naam, leo nyinyi ni Waislamu wazuri, leo nyinyi mmeshika ibada, leo nyinyi mmeshika taa, lakini amwambia Hudhaifa, naam, kuna wakati utakuja hii kheri yote mnayoiona itaondoka, nafasi yake kutakuja shari. Hudhaifa akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hal ba'da dhalika ash-sharri min khairin au hal ba'da dhalika ash-sharri khairun, baada ya hiyo shari ikija kuna kheri itakuja tena? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwambia Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yamani, akamwambia naam, ndiyo, baada ya hiyo shari kutakuja tena kheri, baada ya hiyo shari kutakuja kheri. Lakini Mtume akamwambia Sayyiduna Hudhaifa, wa fihi dakhalu, katika hiyo kheri itakayokuja mara ya pili kutakuwa na moshi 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 moshi. Hudhaifa akamuuliza Mtume, wa ma dakhaluhu ya Rasulullah, huu moshi ni moshi wa sampuli gani? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Hudhaifa, qaumun yahduna bighairi hadi. Na tukasema kwamba al-aimma almudhilluna watakuweko. Mtume asema qaumun yahduna bighairi hadi, kutakuja watu wataongoza watu, lakini wataongoza bighairi hadi, si kwa ule mwongozo ambao mimi niliokuja nao. Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yamani akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia wa hal ba'da dhalika alkhair min sharri, hiyo kheri ambayo itakuwa ina moshi moshi, kisha baadaye kutakuja shari tena. Mtume akamwambia naam. Akamwambia ni shari gani? Akamwambia duatun ala abwabi jahannam, kutakuwa na duat, watu ambao wamevaa makanzu, wamevaa kofia, wamevaa vilemba, wamevaa makoti, lakini ni duatun ala abwabi jahannam, wanawaita watu kuwapeleka katika milango ya motoni. Man ajabahum ilaiha kadhafuhu fiha, yoyote atakayewaitikia, yoyote atakayewakubali, Mtume Muhammad yasema kadhafuhu fiha, watamtia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Hudhaifa hakutosheka, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifhum lana ya Rasulullah, tueleze kina nani? Mtume akamwambia hum min jildatina wa yatakallamuna bialsinatina, ni watu ambao ni katika sisi, yani ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni wazazi wetu, ni watu min bani jinsina. Lakini Mtume asema wayatakallamuna bialsinatina, lugha tunayotumia sisi na wao watatumia lugha hiyo hiyo. Lakini Mtume asema watu hao ni duatun ala abwabi jahannam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Mtume katika dua zake aliomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi jaalia ilmu niliyoipata iwe ni ilmu itakayonufaisha watu. Ilmu yoyote ambayo haitowanufaisha watu, ilmu yoyote itakayokuwa ndio sababu ya watu kuteta, Ilmu yoyote itakayokuwa ndio sababu ya kufarikisha watu, hii ni ilmu ambayo haiongozi katika pepo, ni ilmu yampeleka mtu katika moto. Ndugu zangu, tatizo lililoko ni hili: mawazo yetu, fikra zetu ni kwamba kila anayesema qala Allahu qala Rasulullahi, sote sisi tuelewa huyu ni alim na huyu ni mtu ambaye kwamba yatakallamu bilhaq. Turudini katika Suratul A'raf aya 175 176. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu asema, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, waeleze hawa umma wako habari ya yule bwana tuliyempa ilmu. Katika vitabu anasema ni Bal'am ibn Ba'ura, mtu ambaye kana aliman mihriran mudaqiqan, alikuwa ni mwanachuoni bimaana alkalima. Alimamu Al-Ghazali katika Minhajul Abidin wakati akimzungumza asema, kana yahdhuru darsahu 18,000 min alulama, waliokuwa wakihudhuria darsi ya Bal'am, namna alivyokuwa mwanachuoni, wanazuoni peke yake ni 18,000. Watu 18,000 wanazuoni wamekuja kuhudhuria kumsikiliza shekhe. Wafikiria huyu shekhe na ilmu kiasi gani? Achilia mbali awamu nas, achilia wale ambao hawakusoma, wanazuoni peke yake waliohudhuria darsa ya Bal'am ibn Ba'ura, Al-Imam Al-Ghazali asema takriban watu 18,000. Lakini Qur'an yasema, angalia lugha ya Qur'an, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina. Qur'an yasema fansalakha, fi'l ya mutawaa, insalakha, inqata'a, bimaana ya kuwa amejivua. Yule mbuzi wakati unapomtuna, Kiarabu inaitwa salakh, unapoweka mbali ngozi hii, ngozi yule mbuzi ukimtuna, unapoweka mbali ngozi na nyama, hii ni salakh. Mwenyezi Mungu asema Bal'am pamoja na kupewa ilmu yote, insalakh, manake amejivua, amejifanya kama mbuzi anavyotunwa, ilmu ikawa iko kando na yeye akawa iko kando. Faatba'ahu shaitan. Mwenyezi Mungu hasemi fatabi'ahu shaitan, faatba'ahu. Angalia sura ya Qur'an, ni kama kwamba Bal'am alifikia daraja yeye akawa ni mpotevu zaidi kuliko Iblisi. Fakana min alghawin walau shi'na la rafa'nahu biha. Mwenyezi Mungu asema leo tungelitaka Bal'am tungelimuinua kwa ile ilmu alionayo, walakinahu akhlada ila al-ard, lakini Bal'am ile ilmu aliyokuwa nayo ilikuwa ndiyo sababu akataka kuishi milele hapa ardhini. Mwenyezi Mungu asema mwisho, famathaluhu, mfano wa Bal'am, mfano wa huyu mwanachuoni ambaye alikuwa na ilmu yote hii, mfano wake kamathali kalb, ni kama mbwa, intahmil alayhi yalhath, mbwa ukimbebesha mzigo utamwona ametoa ulimi, au tatrukuhu yalhath, na mbwa pia usipombebesha mizigo utamwona ametoa ulimi. Rajulun alimun, lakini angalia Qur'ani ilivyomzungumza. Leo Qur'ani imemzungumza mwanachuoni ikamfananisha bilkalbi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kana imaman mudhillan, Mwenyezi Mungu alimpa ilmu, lakini ilmu ile hakuitumia kuwaongoza watu. Kupitia kwa ilmu ile aliitumia kwenda kuwapoteza watu wengine. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin ala saa ma yazirun. Siku ya Kiyama watabeba madhambi yao Na watabeba madhambi ya wale waliokuwa wakiwapoteza. Akhi Muslim, wasia wetu katika haya tunayozungumza nini? Wasia wetu katika haya tunayozungumza ni kwamba kila Muislamu awe na hadhari na kila Muislamu awe yuangalia, isije ikawa leo unayemfuata, isije ikawa leo unayemuona ni kudwa, usije ikawa leo unayemfanya ni role model akawa ni rajulun yaquduka ila an-nar. Na hakuna lugha utakayoketi mahali utwambie kwamba kila aliyesema qala Allahu na qala Rasulullah utwambie kwamba huyu ni imamu fil khair. Hakuna, lam yahduth wala yahdutha fi tarikh, lam yahduth wallahi, hakujazuka katika tarikh na hakutozuka ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, kwamba kila anayeketi mbele akasema qala Allahu qala Rasulullah huwa imamu fil khair, ba'dhuhum a'immatun fi shar. Ndugu zangu, twasoma historia, twasoma tarikhi. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alipotawali kukatokea mauqi'atul Jamal kwanza, kisha pili kukatokea mauqi'atu Siffin. Katika mauqi'atu Siffin kukaja masala ya at-tahkim. Masala ya at-tahkim ikaligawanya jeshi la Sayyiduna Ali pande mbili. Ikawa katika jeshi la Sayyidina Ali kukazuka Khawarij. Khawarij walikuwa ni makafiri, walikuwa ni Waislamu. Hawa Khawarij walikuwa wakoje? Ibn Abbas asema kanu yusammuna al-qurraa, wale Khawarij jina lao walikuwa wakiitwa al-qurraa kwa sababu ni watu walikuwa wanazuoni. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas alipokwenda kujadiliana nao asema, nimekwenda kukuta watu namna wanavyofanya ibada, namna wanavyofanya kheri, utaona wewe huna ibada, huna kheri. Takriban hawa ni watu walikuwa watu 6,000 na wote kanu aimma fi shari. Abdullah ibn Abbas akaenda akafanya mjadala na wao, mjadala, akafaulu kuwarejesha nyuma watu 4,000, watu 2,000 wakakataa. Na ndio Sayyiduna Ali ibn Abi Talib akatengeza jeshi katika waqa'atu Nahrawan, faqatalahum an bikrati abihi, akawaua wote. Watakuwa Sayyidina Ali kana yaktulu muslimin, alikuwa akiwaua Waislamu, awaua watu ambao ni aimma fi dhalal. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi ambayo tumetangulia kuisema, Mtume asema akhwafu ma akhafu alaykum al-a'immatu al-mudhillun. Mtume sallallahu alayhi wa sallam siku moja ametoka akawasikia masahaba wazungumza kuhusu Dajjal, Dajjal, Dajjal. Na asubuhi Mtume aliwaeleza masahaba kuhusu Dajjal. Mtume asubuhi aliwaeleza masahaba Dajjal yuko hivi, Dajjal yuko vile, Dajjal. Kisha Mtume akamaliza mazungumzo akaingia ndani. Akawa baada ya muda akawasikia masahaba bado wazungumza kuhusu Dajjal, Dajjal, Dajjal. Mtume akawatokea akamwambia masahaba, na wasikia bado wamzungumza Dajjal. Masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, namna ulivyomzungumza Dajjal leo sisi twafikiria Dajjal jioni atatokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ghairu dajjali akhwafuni ala ummati, tukimwachilia mbali Dajjal kuna ambaye namuogopea zaidi kuliko Dajjal. Mtume akaulizwa, man hum, huyu ambaye waona ni mbaya kuliko Dajjal nani? Mtume alayhi salamu akasema, al-a'immatu al-mudhillun, ni maimamu mashekhe ambao kazi yao kupoteza watu. Al-a'immatu al-mudhillun. Hadithi imo katika Musnad ya Imam Ahmad. Mtume awaogope al-a'immatu al-mudhillun kwamba watatupoteza kuliko Dajjal. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu, Dajjali ana alama. Dajjal ana alama. Dajjal ni a'war, Ni chongo, jicho lake moja halioni. Dajjal ma baina ainaihi, hapa na hapa, Mtume asema hapa katikati kumeandikwa kafir, yaqra'uhu kullu katibin wa ghairi kullu katibin wa ghairi katib. Mtume asema hili neno hapa kafara, kafu faire. Mtume asema mu'min akimwangalia kwenye uso atamsoma, na yule ambaye si mu'min akimwangalia, na yule mu'min anayejua kusoma akimwangalia atasoma, na mu'min ambaye hajui kusoma pia akiangalia atasoma. Kumeandikwa hapa kafu fai na re, kafara. Kwa hivyo Dajjal ana alama, awar maktubun baina ainaihi kafir. Ndugu zangu niwaulize, hawa al-a'immatu al-mudhillun wanazo alama? Al-a'immatu al-mudhillun na wao ni machongo kama Mtume alivyosema. Al-a'immatu al-mudhillun kumeandikwa hapa kafara kama kulivyoandikwa Dajjal. Kwa hivyo al-a'immatu al-mudhillun, Mtume asema awaogopa zaidi kuliko anavyomwogopa Dajjal, kwa sababu Dajjal ana alama. Wewe ikiwa una imani utajua huyu ni Dajjal, lakini al-a'immatu al-mudhilluna hawana alama. Waweza wakaingia katikati yetu wakaleta zaazaa. Leo Marsabit watu waelewana, leo Marsabit watu ni kitu kimoja, leo Marsabit watu wapendana. Kwaweza kukaingia al-a'immatu al-mudhillun wakagawanya mji wa Marsabit, watu ikawa ni pande mbili, watu ikawa hawasemi, watu ikawa hawaelewani, watu ikawa wapigana, watu wakawa wateta, kwa sababu ya a'immatul mudhillun. Ndugu zangu, sisi kutoka Mombasa tumeshuhudia watu wakipigana misikitini na wote wasema qala Allahu qala Rasulullah. Misikitini watu wapigana, watu wapigania kibla hichi, kila mmoja ana lazima mimi ndiye imamu, yule mwingine asema mimi ndiye imamu. Kwa nini yote yatokea? Kwa nini haya yawe yafanyika? Ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutahadharisha na al-aimma al-mudhillun. Ndugu zangu watukufu Waislamu, nisichukue wakati wenu mrefu, lakini nasaha kubwa ambayo na inasihi nafsi yangu na kuwanasihi ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwaogopa al-aimma al-mudhillun kwa sababu wasije wakatupoteza. Miongoni mwa dalili za mtu kwamba ni katika al-aimmatul mudhillun, miongoni mwa dalili ni mtu ambaye akiingia mahali badala ya kuwafanya watu wawe kitu kimoja, bidii yake ni kufarikisha watu. Uislamu aliokuja nao Mtume, akiingia mahali watu wameteta, Mtume alikuwa akiwapatanisha. Mtume alipoingia Madina aliwakuta Aus na Khazraj wamepigana vita zaidi ya 100. Nini Mtume alikifanya? Kwanza aliwaweka pamoja. Hakutosheka Mtume, akawachukua Muhajirina akawaweka kitu kimoja na Aus na Khazraj. Mtume wala akawaita Muhajirin, hawa akawaita Ansar, hakuwaita Aus na Khazraj kwa sababu pengine ule makabila makabila yataleta vita. Mtume akasema hawa ni Muhajirin, hawa ni Ansar, akaondosha neno al-Aus wal Khazraj, ingawa kitarikhi liko, lakini bimujmaihim waitwa al-Ansar. Haikutosheka. Angalia kiongozi Mtume alipoingia, kwa kuwa Mtume ana dini, Mayahudi wana dini, Mtume akafikiria ili niwalete watu pamoja, akawaita Mayahudi, akawaambia tuandikeni mkataba, tutaishi pamoja hapa Madina bila ya kugombana. Mayahudi wakakubali, ukafanywa mkataba. Soma katika Ar-Rahiqul Makhtum, ukafanywa mkataba kati ya Waislamu na Mayahudi, takriban bunudi 16, vifungu 16, wakakubaliana tutaishi hivi hivi hivi, na wakaishi kwa njia ya amani. Lau si Mayahudi kuvunja mkataba, watu wangeliishi na amani, lakini walipovunja mkataba, Mtume akawapiga vita wote, kina Bani Qainuqa, kina Bani Quraidha, kina Bani Nadhiri, lakini Mtume aliwapiga akawafukuza Madina kwa sababu wao ndio waliovunja mkataba. Lakini Mtume alikuwa ni mtu wa amani. Siku alipoingia, jambo la kwanza ilikuwa ni kushikanisha watu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tusikubali kugawanywa, tusikubali mtu kutufarakisha kwa sababu ya madhehebu, kwa sababu ya makabila, kwa sababu za rangi, Kwa sababu tushikaneni tahta la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu sote ni Waislamu na ibada zetu ni moja, mambo yetu ni mamoja, yaliyobakia madogo madogo Allahu ni kafiri, Mwenyezi Mungu ajua. Lakini kuja mtu aje aketi awaambie nyinyi Waislamu wa huku ni bora, nyinyi ni original, nyinyi ni photocopy, nyinyi hakuna. Katika Uislamu wetu hakuna. Uislamu ni dini inawafanya watu wawe kitu kimoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.